Msidhani mnaweza mkapata ushindi mkipuuza maoni ya wananchi.
Baba wa Taifa aliamini nchi ni lazima iepuke kuendeshwa kwa misaada na zawadi. Unapokubali zawadi hasa kutoka kwa wale waliokutawala, itakupasa pia ukubali matakwa yao ambayo kwao hubeba maslahi yao binafsi na nchi zao. Ni kwa namna hiyo basi Mwalimu alihusisha dhana mbili, yaani uhuru na kujitegemea. Kujitegemea kiuchumi, kujitegemea kijamii, kujitegemea kisiasa na katika nyanja nyingine. Mtazamaji, siku za hivi karibuni kumekuwa na shida ya kuwapata vijana wenye mawazo bora na fikra huru. Vijana wengi tumebaki tunategemea kundi fulani litusaidie kufikiri na kuamua kwa niaba yetu. Wakati tunalaumu tatizo la ajira, waliopo kwenye ajira wanafanya madudu tu. Badala ya kufanya kazi kwa weledi na ubunifu, wao wamekaa chini na kukomoana, kugombana na kutunishiana misuli. Aibu kwetu. Mtazamaji, Joseph Kabila alikuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Drc akiwa na umri wa miaka 29 tu. Kuaminiwa katika nchi yenye mtifuano na kuweza kuleta makundi kadhaa pamoja ilikuwa sio rahisi. Kwa upande wa Tanganyika, kundi kubwa katika awamu ya kwanza walikuwa ni vijana. Mwalimu Nyerere alikuwa rais wa kwanza wa Tanu akiwa na miaka 32 tu. Mtazamaji mpendwa, ni kwa bahati mbaya vijana wengi tupo tukiamini sisi ni taifa la kesho, hivyo tunaachia kundi fulani lifanye kila kitu kwa ajili yetu. Vijana tunatakiwa kufikiri na kuleta mawazo mbadala kwa maendeleo endelevu. Sisi ni taifa la leo na taifa la kesho. Mtazamaji, Aristotle alipata kusema, ninamnukuu, kukwepa watu kwa kusema usiseme lolote, usifanye lolote na usiwe yeyote. Mwisho wa kumnukuu. Uhuru wetu hauwezi kukamilika kama hatuwezi kujitegemea hata kwa fikra tu na mawazo tu. Mwandishi wa makala hii ni ndugu Francis Daudi. Mimi ni wako msimulizi Eric Pasco Jr. Asante na endelea kuwa nasi.